Ukraine imepokea dola bilioni 1 ambazo miongoni mwao ni pamoja na mali zilizokuwa ni za Urusi ambazo zimekamatwa na mataifa ya Magharibi. Awamu ya kwanza dola bilioni 1 ya mkopo wa dola bilioni 20 wa Marekani unaungwa mkono na mali iliyozuiliwa ya Urusi imelipwa kwa Kiev, Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal alitangaza siku ya Jumanne. Urusi imeapa kwamba itajibu vikali juu ya hili. Urusi imesema kwamba kutokana na wizi huu uliofanywa na Marekani, itahakikisha itazuia mali za Marekani ambazo zipo katika benki za Urusi. Hii inakuja wiki 2 baada ya idara ya hazina ya Marekani kulipa dola bilioni 20 katika mfuko wa Benki ya Dunia kwa ajili ya uhamisho wa Ukraine. EU imeahidi kuchangia dola bilioni 20 za ziada kwa hazina hiyo, huku wanachama wa G7 Uingereza, Japan na Canada wakiongeza dola bilioni 10 na ujumla inakuwa ni bilioni 50 ambazo kinadharia zitalipwa kwa muda wa miaka 40. Mkopo huo ulifadhiliwa na riba iliyopatikana kutokana na mali zisizohamishika za Urusi, takribani dola bilioni 300 za Benki Kuu ya Urusi ambazo zimezuiwa na Wamarekani pamoja na washirika wake kufuatia ongezeko la mzozo wa Ukraine mwezi Februari mwaka 2022. Tunatarajia kwamba mali zote kuu za Kirusi zitachukuliwa na kutumika kujenga upya Ukraine, Shmyhal aliandika kwenye chapisho lake la ukurasa wa X, zamani Twitter. Katika tangazo tofauti siku ya Jumanne, Shmyhal alisema kuwa Ukraine pia imepokea dola bilioni 1 kutoka Japan na Uingereza kupitia mpango huo huo wa Benki ya Dunia. Serikali ya Ukraine, jeshi na huduma za umma zimekuwa zikitegemea misaada ya kigeni tangu mwaka 2022 na gharama ya kuendeleza mzozo na Urusi imesababisha hali ya kifedha ya nchi hiyo kuingia katika mtafaruku. Mwezi uliopita, kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitia saini bajeti ya mwaka ujao kuwa sheria inatarajia mapato ya dola bilioni 49 na matumizi ya dola bilioni 87 na kisi ya jumla ya dola bilioni 37. Shirika la Fedha la Kimataifa limeonya kwamba kukamatwa kwa mali za Urusi kutadhoofisha imani ya kimataifa kwa Marekani na washirika wake, wakati Kremlin imelaani mara kwa mara kufungia kwa mali zake kama wizi na kusema kuwa kugusa fedha hizi itakuwa kinyume cha sheria na kuweka historia ya hatari. Kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, ameonya kuwa Moscow itawachukulia hatua za kisheria wale waliohusika katika unyakuzi wa mali hizo. Lakini pia Urusi imesema kwamba italipiza kisasi, kwani mataifa ya Magharibi yana rasilimali nyingi ambazo zipo nchini Urusi na hivyo huenda zikawa zinazidi hata fedha ambazo wao wamezichukua. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Ni wazi sasa nchi za kimagharibi zimeidhinisha matumizi ya fedha za Urusi karibia dola bilioni 20 ambazo zimetolewa na Marekani, ikisema kwamba ni fedha zilizotokana na mali iliyogandishwa ya Urusi baada ya vita vyake huko nchini Ukraine. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein.